Karibu pale ukabiliane na vyombo vile ili uweze kuwazungumza Waislamu. Sogea hapo. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu liyutammima makarima al-akhlaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-qa'il. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-qa'il. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'ad wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume. Mada yangu nitakayoongea ni tabia njema. Kabla ya kuanza mada hii, nataka nizungumze na kunukuu kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anayaonaje maulidi? Yanafaa au hayafai? Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa ta'dhimu al-maulid, na kuyatukuza maulidi, watikhadhuhu mausima, na kuyawekea musimu wa kuyafanya hayo maulidi. Yafaluhu baadhi nnas, baadhi ya watu wanafanya hayo maulidi. Ndio kama leo tunafanya maulidi, baadhi ya watu wanafanya hayo maulidi. Wayakunu fihi ajrun adhim, na yanapatikana malipo makubwa sana. Tena hapa Ibn Taymiyyah ameweka ismu mubalagha, kwa maana ismu mubalagha ni jina lenye kuzidishiwa sifa. Hata tafsiri yake lazima utafsiri sana, kwa maana mtu mwenye kufanya maulidi anapata malipo makubwa sana. Na huyu Sheikhul Islam kusema kwamba mtu mwenye kufanya maulidi apata malipo makubwa sana, kwa maana maulidi sio bidaa. Kama maulidi angekuwa bidaa, huyu Sheikhul Islam, hata hawa wapinzani wenye kuyapinga maulidi wanamkubali huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo kusema kwake maulidi yana malipo makubwa sana, kwa maana maulidi si bidaa. Maulidi yanafaa yafanywe, na tena sio yafanywe tu mfungo 6 au mfungo 7, hata kila siku ya Alhamisi yafanywe maulidi, aswaliwe Mtume Muhammad. Wa ta'dhimu al-maulid wa ittikhadhuhu mawsima yafaluhu ba'd an-nas wa yakunu fihi ajrun 'azim lihusni qasdihi, kwa uzuri wa makusudio yake. Huyu mwenye kufanya maulidi makusudio yake ni mazuri, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kumtukuza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa yule aliyeandaa maulidi kwa pesa yake ndiye anapata malipo makubwa sana, na huyo yule aliyechangia mchango wake kwa ajili ya kufanikisha maulidi, yeye ndiye ametusababisha tukusanyike hapa kwa ajili ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye anapata malipo makubwa sana zaidi, lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika mada yetu ambao ni tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa adatu hasri. Nini maana ya adatu hasri? Adatu hasri maana yake ni herufi ya kuhusisha. Kwa kifupi ni herufi ya kuhusisha, lakini ina kirefu chake.
Inaitwa harfu kasri sifatin ala mausuf, inaitwa herufu ya kuihusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa, au inaitwa harfu kasri mausufin ala sifa, au inaitwa herufu ya kumhusisha mwenye kusifiwa juu ya sifa. Mtume anaanza kwa adatu hasri. Adatu hasri haitafsiriwi kama inavyotafsiriwa inna. Kuna tofauti kati ya inna na innama katika tafsiri. Waarabu wamezitofautisha hizi herufi mbili. Unaona inna kwa sababu inaweza kukuchanganya. Innama imeanza kwa inna ikakuchanganya, ukaitafsiri kama unavyoitafsiri inna, ikakuchanganya. Hii innama ilivyoongezeka ma, hii ma iliongezeka imeua kazi ya inna. Kwa hivyo haitafsiriwi kama inavyotafsiriwa inna, imeua kazi ya inna. Kazi ya inna harfu taukid wa nasb, tansibu lisma wa tarfa'u al-khabar. Kazi ya inna ni herufi ya taukid, herufi ya kuthibitisha ukweli wa habari, kwamba habari itakayotajwa baada ya inna ni habari ya ukweli na sio habari ya uongo. Sasa ilivyoongezeka ma inna ma, imeongezeka ma, imeua kazi ya inna. Kwa hivyo hii innama haifanyi tena kazi ya taukid, haifanyi kazi ya taukid wala haifanyi kazi ya kunasibisha jina na kurufaisha habari, haifanyi kazi hiyo kwa sababu imeuawa na hii ma iliyoongezeka. Kwa hivyo inaitwa hii inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kuihusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa. Kwa hivyo hii inama inatafsiriwaje kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha yetu ya Kiswahili? Tusikilize vizuri, tusikilize vizuri. Inama inatafsiriwaje kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha yetu ya Kiswahili? Tutakuingiza katika Albalaghatul Wadhiha limadaris thanawiya, kwamba wanatafsirije wanavyoni hii herufi. Hii herufi inatafsiriwaje? Anasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Kwa Kiarabu kwanza hii inatafsiriwa biijaz, inatafsiriwa kwa ufupi na inatafsiriwa biitnabi, yani kwa urefu. Hii innama hata mtasomesha jinsi inavyotafsiriwa kwa ufupi, hivyo ndivyo itakuwa nyepesi kufahamika haraka, itakuwa nyepesi. Lakini kutafsiria biitnabi kwa urefu itakuwa ngumu kufahamika. Hata kwa kifupi tu, innama inatafsiriwaje kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha yetu ya Kiswahili? Haya, nitaitafsiri hapa biijazi, yani kwa ufupi, kwa sababu kwa ufupi ndio inakuwa nini, nyepesi kufahamika. Nitaitafsiri katika hii hadithi. Anasema innama, nitaitafsiri na itafsiri sasa kwa Kiarabu, usikilize. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi faqat. Ninaposema faqat, nimeitafsiri innama kwa Kiarabu, na haitafsiriwi hakika na haitafsiriwi hakika si vinginevyo, haitafsiriwi hivyo. Inayotafsiriwa hakika ni inna ya harfu taukidi, kama Allah anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna inatafsiriwaje? Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kila kitu. Au tatafsiri inna Allah ala kulli shay'in qadir, bila ya shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kila kitu. Lakini hii inama huwezi kutafsiri hakika, wala huwezi. Waarabu hawatafsiri hivyo, Waarabu hawaitafsiri hivyo. Kama nilivyokutafsiria biijazi, inama hapa tunaitafsiri sasa kwa Kiswahili. Nimekutafsiria kwa lugha ya Kiarabu faqat. Faqat. Nikisema faqat nimeshaitafsiri nini? Inama kwa Kiarabu. Sasa ninaitafsiri kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili natafsiri nimetumwa, sijaweka hakika hapa. Unaona, nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora.
Tu basi. Ninaposema tu basi nimeitafsiri innama. Haitakiwi nitafsiri hakika nimetumwa. Haitakiwi utafsiri hakika nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora. Usiweke hakika, kwa sababu Waarabu wenye lugha yao hawaitafsiri innama hakika. Nikupe jumla. Tunaingia katika albalaghatul wadhiha limadaris thanawia, na kuletea jumla ambayo hii jumla ina innama, na Waarabu wenyewe wameitafsiri hii innama. Wameitafsirije? Ngoja nikuletee jumla, nakuletea jumla. Innama yudafi'u an ahsabikum aliyu. Haya, usikilize wana Waarabu wanavyotafsiri. Yaqulu almutakallimu limukhatibihi Ali wahdahu yastaqillu bid-difa'i an ahsabikum wala yashtariku ma'ahu fi dhalika ahad. Unaona alivyotafsiri hapo, ametafsiri biitinabi, ametafsiri kwa urefu, lakini naweza kutafsiria kiufupi tu. Ali wahdahu yahrusukum la ghaira. Kifupi tu natafsiri Ali wahdahu yahrusukum la ghaira. Ukitafsiri Ali wahdahu yahrusukum la ghaira, ndio umetafsiri hii innama, kwa maana Ali peke yake ndiye anayekulindeni. Unaona alivyotafsiri, hakusema nini hakika si vinginevyo Ali ndiye anayekulindeni, wala hakutafsiri hakika Ali ndiye anayekulindeni. Ametafsiri Ali peke yake ndiye anayekulindeni na hashirikiani na mtu yoyote katika kufanya kazi hiyo. Ndio tafsiri, ameitafsiri adatu hasri namna hiyo. Kwa hivyo hapa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa hivyo nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora tu basi. Hiyo ni kifupi, tabia bora tu basi. Ninaposema tu basi ndio nimeitafsiri innama. Sasa hiyo nimeitafsiri biijazi. Sasa biitinabi, biitinabi tutatafsiri biitinabi. Sasa tunaitafsiri biitinabi. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi wahdaha la ghairaha. Unaona hiyo? Hii ndio biitinabi. Anatafsiri hapa, nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora peke yake. Ninaposema peke yake ndio nimeitafsiri nini? Innama kwa Kiarabu. Nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora peke yake, la ghairaha, manake sijatumwa kwa ajili ya jambo lingine zaidi ya hilo. La ghairaha, hii ndio biitinabi, kwamba umeitafsiri innama biitinabi, yani kwa urefu. Haya, hizi tabia bora, makarim al-akhlaq wa ma makarimul akhlaq. Nini makarimul akhlaq inakusudiwa hapa? Makarimul akhlaq al-Quran wa sunna. Suilat sayyidatu Aisha radhiyallahu anha an khuluqihi faqalat kana khuluquhu al-Quran wa sunna mahdhufatun ijaza. Aliulizwa Bibi Aisha radhiyallahu anha kuhusu tabia za Mtume zilikuwa tabia gani? Akasema tabia za Mtume zilikuwa ni tabia za kufuata maamrisho yaliyoamrishwa na Qur'an na kujizuia na makatazo yaliyokatazwa na Qur'an wa Sunna. Qala ash-sha'ir wa in ruzqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaq. Allah, ikiwa utapewa riziki ya tabia njema, basi hakika atakuwa amekupa kitu kizuri. Mgawanyaji wa riziki naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ilmu in lam taktanifuhu ash-shama'il tu'lihi kana matiyat al-ikhfaq la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahda ma lam yutawwaj rabbuhu bikhalaq. Mlinzi wa elimu ni tabia njema. Kama huna tabia njema, umekosa mlinzi wa elimu yako. Itakuwa anasema kana matiyat al-ikhfaq. Hiyo elimu yako madama haina tabia njema. Na tabia njema nini? At-taqwa. Tabia njema at-taqwa ni ucha Mungu. Nini maana ya ucha Mungu? Maana ya ucha Mungu at-taqwa fi lugha makhafatullah wal amalu bi ta'ati.
Katika lugha atakwa ni kumwogopa Allah na kufanya amali ya kumtii, lakini filistilah imtithalu alawamir wajtinabu nawahi. Maana ya takwa katika yani filistilahi maana yake ni kufuata maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume na kujizuia na makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kwa sababu tumepewa muda mchache, tutaishia hapa kwa sababu tungeendelea. Pale Allah anavyosema, naleta aya moja katika kuitafsiri adatu hasri. Allah alivyosema innamal mu'minuna ikhwa, ay innamal mu'minuna ikhwatun faqat. Kwa hivyo ukisema faqat umeitafsiri hii innama. Kwa hivyo ninasema waumini ni ndugu tu basi. Naposema waumini, naposema tu basi nimeitafsiri nini? Innama. Kwa hivyo usitafsiri innama, hakika waumini ni ndugu. Haitafsiriwi hakika. Waarabu hawatafsiri nini? Hakika. Kama nilivyoleta mfano mmoja hapa, Waarabu wameutafsiri innama yudafi'u an ahsabikum Ali. Wametafsirije Waarabu? Wametafsiri Ali wahdahu yahrusukum la ghaira, Ali peke yake ndiye anayekulindeni na hashirikiani na mtu yoyote katika kufanya nini? Kazi. Kwa hivyo hii jumla aliyoileta hapa na wakaitafsiri Waarabu, hawakutafsiri hakika Ali ndiye anayekulindeni, na hawakutafsiri hakika si vinginevyo Ali ndiye anaye, hawakutafsiri hivyo. Wao wametafsiri tu Ali peke yake ndiye anayekulindeni. Kwa hivyo usitafsiri innama kama unavyoitafsiri inna. Kuna tofauti kati ya innama na inna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Naam. Hakuna mtu atakayekosa kitu leo hapa. Hakuna mtu atakayekosa kitu. Sometimes wasomi wale wakikaaga wengine, sisi watu ambao tuliogopa umande wa yes no huwa wanatuacha, lakini tunalazimika tu kuwa pole. Sasa na leo hutuba iliwalenga watu wa high table. Kwa hiyo wenzangu na mimi kwenu wapole tu, mtakuja kustarehe na nyinyi. La takhafu wala tahzanu inni ma'akum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Zailai bin Hasan, Hasan bin Zailai wa Mkoyogori, mlango wa 4 na qiyam saa 4:30 hii. Wala msio na wasiwasi.
Afua kidogo. Dereva mwenye gari namba T 700 anahitajika akatoe gari ili watu waweze kupita hapo alipoipaki. Dereva mwenye gari namba T 716 BBW Vitz anahitajika akatoe gari alipoiweka ili watu waweze kupita. Mlango wa 4.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله.
اللهم صل وسلم عليه.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية،
صلى الله عليه.
ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقواه.
اللهم صل وسلم عليه.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمريا،
صلى الله عليه.
وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
اللهم صل وسلم عليه.
حضر أم أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
صلى الله.
وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالأ سنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك يا النبي
سلام عليك.
الله يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله
عليك.
الله ربي مشوجد. نفعنا الله
حيث ولدته أمه نورانية شيء لله.
شيء لله يا عبد القادر
محي الدين في قلبي حاضر شيء الله لله بادر المدد يا عبد القادر الله يا عبد القادر محي الدين في قلبي حاضر شيء الله لله بادر المدد يا عبد الله طلع البدر الفضائل في الليالي قدر عالي زاهر المدد يا عبد القادر الله
القادر. يا عبد القادر.
الله محي الدين في قلبي حاضر
شيء لله لله بادر المدد يا عبد القادر.
الله صومك في مد صار شهرة يا قوم طارا قالت أمة الجبار المدد يا عبد القادر الله
لله يا عبد القادر.
الله محي الدين في قلبي حاضر شيء الله لله بادر المدد يا عبد القادر. الله أنت قطب العارفين، أنت غوث العالمين، اغثنا يا غوث بادر المدد يا عبد القادر الله
يا عبد القادر محي الدين في قلب الحاضر
الله
لله لله بادر المدد يا عبد القادر.
أنت عين المرشدين. نفعنا الله
حيث ولدته أمه نورانية شيء لله.
شيء لله يا عبد القادر
محي الدين في قلبي حاضر شيء الله لله بادر المدد يا عبد القادر الله يا عبد القادر محي الدين في قلبي حاضر شيء الله لله يا عبد الله طلع البدر الفضائل في الليالي قدر عالي زاهر المدد يا عبد القادر الله
القادر. يا عبد القادر.
الله محي الدين في قلبي حاضر
شيء لله لله بادر المدد يا عبد القادر.
الله صومك في مد صار شهرة يا قوم طارا قالت أمة الجبار المدد يا عبد القادر الله
لله يا عبد القادر.
الله محي الدين في قلبي حاضر شيء لله لله بادر المدد يا عبد القادر. الله أنت قطب العارفين أنت غوث العالمين اغثنا يا غوث بادر المدد يا عبد القادر الله
يا عبد القادر محي الدين في قلب الحاضر
الله
لله لله بادر المدد يا عبد القادر.
أنت عين المرشدين مرشدين أنت كنز المريدين إن فنى عنا دخائي عنا دخائي المدد يا عبد الله شيل الله شيل الله يا عبد القادر الله عبد القادر محي الدين في قلبي الله شيل الله
لله لله بادر
الله لا إله المدد
المدد يا عبد القادر.
الله إن حنا عنق الرجال عنق الرجال حين قلت فيما الله قدمي ترقى كل الماء ترقى كل الماء المدى
مدد يا عبد
الله شيل الله شيل الله
يا عبد القادر عبد القادر
محي محي
الدين في قلبي
الله شيل الله
لله لله بادر
الله لا إله المدى
المدد يا
سركم في كون بادي ذكركم في كل وادي ذكركم نور البصائر المدد يا عبد القادر جل الله يا عبد القادر محي الدين في الله جل الله
قلبي لله
الله
المدد يا
في قلبي
لله
المدد
يا عبد القادر.
الله جدكم طه محمد فهو لم يموت.
هذا الماجد
الله فيكم دخائي المدد يا عبد القادر
سين الله يا
عبد القادر. الله محي الدين في قلب العابد
سين الله لله باري المدد يا عبد القادر.
إمام الورى قطب الملا قائلا على رقاب جميع الأولياء قدمي أولي.
نفعنا الله به.
فأطاله كل بشرق وغرب سوى فرد فعوقب بالعدل.
قدس الله. نبعنا
مليك له التصريف في الكون نافذ بشرق وغرب الأرض والوعل والسهل.
نفعنا الله به.
سراج الهدى شمس على فلك العلا بجيلان مبداها علاها بلا أصل.
نفعنا الله به.
نبعنا
يتيمة در ذالت عقد ولاية بهيج على جيد الوجود مجلي.
نفعنا الله به.
والقيام عند ذكر مولده الشريف لا يبعد عن أن يكون من الاستحسانات القومية.
قدس الله سلامته. قومي نبعنا الله.
نفعنا الله به.
أن له كنزا مكنونا وسرا مصونا وهو رسول الله.
عبد القادر قدس الله سلامه.
نفعنا الله به.
نبعنا
لأن له تصريفا في الحياة وبعد الوفاة.
نبعنا الله.
فلله قوم لا يشقى جليسهم في مجالسهم السعدية.
لا في مجالس المساعد.
نفعنا الله.
نبعنا فطوبى
فطوبى ثم طوبى لمن رآه أو رأى من رآه.
رسول الله
اللهم جلسه يا كريم بعرف مكين من رحمة وتسليم.
بعنبر مكي من اللهم انفعنا به وبعلومه آمين.
اللهم Tutulie.